Kusimama na kujitathmini ya kwamba ni mahali gani bado pananizuia, ni mahali gani bado napelea. Unaposhiangalia au kujipima, kama Isaya Bwana alivyomtokea ile sura ya 6, akasema ole wangu mimi, maana nimepotea, maana mtu mwenye midomo michafu. Akatubu, Mungu akampa nguvu mpya, Mungu akampa mwanzo mpya, Mungu akampa hali mpya, akawa ni mwingine. Kuanzia sura ya 7 utamwona Isaya mpya hapa, utamwona Isaya wa viwango vya juu, utamwona mtu mwingine. Sababu gani? Alipokutana na Mungu akatubu, akaanza moja, na baada ya kuanza upya Mungu akampa nguvu ya kutembea kwenye viwango ambavyo yeye anatamani kutembea. Kwa changamoto ya wengi hawataki kutembea katika viwango Mungu anavyotaka, wameridhika na maisha yao. Nikwambie, unapojua bado kuna mahali sio sawa au sio nzuri, unahitaji kujitathmini na kumwambia Bwana nisaidie na unipe nguvu ya kuanza upya ili niweze kufika unapopataka. Sema amen.
Amen.
Tumalizie mstari wa mwisho tukaombe, maana mbele yetu umeenda kuisha. Yes. Fungua kitabu hichi Wakolosai 3:9, tumalizie hapo. Tumalizie Wakolosai.